Jamaa ama utalaumu mke wake kwa sababu Jamaa na mke wake wamekuwa katika mahusiano, wameoana kwa muda mrefu.
Jamaa amefanya nini?
Sasa huyu jamaa, I don't know if it is a good thing or a bad thing. Bibi yake akaja akamwambia ati I've decided to move on, I got a better man than you.
Akaambia bwanake.
Bibi akamwambia bwana, I got somebody better than you, having fun loving nini. Bwana akamuuliza, oh okay, who is Jacob? Ai, bibi akamuuliza, how did you know it's Jacob? Kumbe huyu jamaa amekuwa anatongoza mke wake lakini na pseudo account.
Get serious.
I am so serious. There is trouble in Lavington. Manake ni jamaa wa Lavi.
Imefanyika hapa Lavington.
Hapa Lavington jijini Nairobi.
Kwa hivyo amekuwa akitumia jina tofauti, Jacob.
Yes.
So anatongoza mke wake.
Mke wake.
Na ni yeye.
Na ni yeye, lakini amempatia life moja different, different lifestyle.
Anamtumia M-Pesa nini?
Kila kitu yeye, yani mpaka akamwonyesha ni when you leave your husband, we start living, you fly to London direct. Sasa Gidi, hiyo nyumba watu hawaongei. Because bibi kwanza alishangaa akamuuliza, who is Jacob? Jamaa alizubaa akamwambia I am the one. Sasa bibi amechanganikiwa, Ameshtuka, haongei.
Ameshtuka. We.
Jamaa pia naye amesema oh, okay, kumbe you wanted somebody else. Sasa hiyo ndoa iko in a stalemate.
Wololo.
So who is to blame here, Gidi?
There is an Italian saying. Monchendo.
Monchendo.
Italian.